Angalia, safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaeleza miongoni mwa maafa ya ulimi, mtu leo kufanya jambo akawatukanisha wazazi wake. Hata Mtume aliwahi kusema katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, aliwahi kusema inna min akbari lkabairi, inna min akbari lkabairi an yal'ana arrajulu walidayhi, hakika miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa mtu kuwalani na kuwatukana wale wazazi wake. Baada ya maneno haya kuyasema, masahaba hadhara yote ya masahaba wakashtuka, wakamwambia ya Rasulullah, ya Habiballah, vipi kaifa yal'anu rajulu walidayhi, vipi mtu leo anawalani na kuwatukana wazazi wake? Sikilize Profesa Bwana Mtume Muhammad akasemaje? Akaambia naam, inna rajula, akasema yasubu rajulu aba rajuli, anamtukana mtu baba wa mtu fulani, fayasubu abahu wa yasubu ummahu, na yule sasa baada ya kutukanwa na yeye anaanza kuwatukana wazazi wawili. Wazazi hawana kosa, lakini kwa yule mtu amesababisha mpaka wazazi wametukanwa. Leo angalia katika jamii leo vitu kama hivi, vitu vya mitandao, mtu leo ameshiba tu anainuka anaanza kusema, yani kila mtu kumefikia zama, kila mtu leo ana ilmu, anafikia steji anataka kujionyesha mimi na ilmu. Kujionyesha kwake na elimu kuwatukana wanazuoni, kujionyesha kwake yeye ana elimu kuwasema wale ambao kwamba watu wenye ilmu. Yeye ni nani ili eti ajulikane? Kumbe analeta maafa, hajulikani kuwa anawatukanisha wazazi wake, yeye anaona mimi ndio najulikana. Kumbe watu wanaanza kusema mtoto wa nani? Ah, mtihani itakuwa baba zake au mama yake yule, tumwangalie, tayari ashatukanisha wazazi wake.